Shekhe anasema waman watia fi nahari Ramadhana, tunaenda sawa eh? Waman watia fi nahari Ramadhana amidan, na mtu yoyote atakayeingilia kimwili, atakayejamiana kimwili mchana wa Ramadhani, amidan, kwa kukusudia kabisa, sio amesahau au hajui kama ni haramu kufanya hivyo. Amidan, anajua. Fil farji, akaingilia kwenye utupu, uwe wa nyuma au wa mbele, fa alaihi alqadau walkafara, itamlazimu kuilipa hiyo siku, lakini itamlazimu kafara, tena kafara nzito. Sisi tumeelewa? Itamlazimu kafara nzito. Kafara yenyewe hiya itqu rakaba mu'mina, ni kumwacha mtumwa muumini huru. Wewe uliyekutana kimwili mchana wa Ramadhani, amidan, unajua kabisa kwa makusudi. Aliyekutana mchana wa Ramadhani nasian, kasahau, huyu saumu yake itaharibika na Ramadhani ikiisha itabidi alipo siku moja bila kafara. Huyu kasahau. Kakutana mchana wa Ramadhani kimwili, hajui kama ni haramu, huyu naye saumu yake itaharibika, Ramadhani ikiisha atalipa siku moja. Lakini atakayekutana mchana wa Ramadhani anajua kama ni haramu, lakini hajui adhabu yake ni nini, huyu saumu yake itaharibika na itamlazimu atoe kafara. Nitarudia tena, kuna watu aina mbili. Kuna mtu anajua kukutana kimwili mchana wa Ramadhani ni haramu, anajua na anajua adhabu yake, akakutana kimwili, huyu itamlazimu kulipa siku ile na kafara. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili anajua kukutana kimwili mchana wa Ramadhani ni haramu, lakini hajui adhabu yake. Huyu ni kama yule wa kwanza, saumu yake inaharibika, Ramadhani ikiisha itabidi alipe ile siku na kafara itamlazimu. Sawa? Haya, hao ni watu wawili. Tunakuja watu wawili wengine. Aliyekutana kimwili mchana wa Ramadhani nasian, amesahau, saumu yake inaharibika na itabidi alipe hiyo siku, lakini kafara hana. Mtu wa nne aliyekutana mchana wa Ramadhani kimwili, jahilan bitaharimihi, hajui uharamu, hajui makatazo ya kukutana mchana wa Ramadhani. Yeye anajua kwenye saumu kumekatazwa kula na kunywa tu, lakini kukutana kimwili yeye hajui kama ni haramu. Jahilan, hajui uharamu wake. Huyu saumu yake itaharibika, Ramadhani ikiisha atalipa hiyo siku. Kafara hana. Si nimeeleweka? Hey. Kwa hiyo kafara yenyewe wahiya itiqu rakabati mu'mina, ni kumwacha mtumwa huru, mtumwa muumini, mtumwa Muislamu. Manake zamani mtu anaweza kuwa na watumwa, wakati mwingine sio Waislamu, lakini mtumwa awe Muislamu. Sawa?
Sasa tunaanza kuyudi zingine hatutozitaja. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata mtumwa, sawa, wala hakupata thamani ya kununua mtumwa, kwa sababu kumwacha mtumwa huru, ima uwe naye pale ulipo unammiliki mtumwa, au una thamani ya kuweza kumnunua mtumwa. Ukiwa na thamani lazima ukamnunue mtumwa umwache huru. Manake ukiwa na thamani ni kama vile mtumwa unaye. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo huwezi kuvuka hatua hii ya kumwacha mtumwa huru kama hauna mtumwa, lakini thamani ya kumnunua mtumwa unayo. Huwezi kwenda kwenye saumu mpaka uwe mtumwa huna na thamani ya kumnunua mtumwa huna. Sasa utahamia upande wa pili. Kwa hiyo adhabu ya kwanza ni hiyo kwa mtu aliyekutana kimwili mchana wa Ramadhani. Na kwenye madhhabi ya Imam Shafi adhabu hii inamhusu mwanaume tu, sio mwanamke. Mwanamke haingii kwenye hii kafara. Kafara ni yako wewe tu, kidume. Mwanamke haimuhusu katika madhhabi ya Imam Shafi. Kwa hiyo fa in lam yajid, ikiwa hana mtumwa anayemiliki wala hana thamani ya kumnunua mtumwa, fasiyamu shaharaini mutatabiaini, atafunga miezi miwili mfululizo. Miezi miwili mfululizo baada ya kumaliza Ramadhani. Sawa? Miezi miwili mfululizo ataondoa ile siku ya kulipa, haingii kwenye hiyo miezi miwili. Siku ile ambayo umekutana kimwili mchana, si saumu siku ile imeharibika? Kwanza utaanza kuilipa ile siku moja, haingii kwenye hesabu ya miezi miwili. Kisha hiyo miezi miwili ndo kafara sasa, baada ya kulipa ile siku moja. Kwa hiyo huyu mtu atafunga miezi miwili mfululizo bila kuacha siku hata moja. Ukiacha uache kwa udhuru wa kisheria, ima ni mgonjwa, sawa, au msafiri. Lakini usitafute safari ili upumzike. Umepiga we ukaona la hapa, ngoja nitafute uchochoro nipumzike, hairuhusiwi. Utaambiwa uanze mwanzo. Zitafutwa zote ulizofunga, utaanza mwanzo tena. Ikukute dharura ya safari, usafiri kule utakula. Au katika hiyo miezi miwili ikaangukia ni siku ya Idi. Tumeshasema ni haramu kufunga siku ya Idi. Ikiangukia siku ya Idi usemi kama umekatiza, siku ya Idi bwana utakula tu. Sawa? Kama ni Idi kubwa, hapo ndio kabisa utakula Idi mosi, Idi pili, Idi tatu, Idi nne. Hapo utapumua pumua kidogo. Lakini kinyume na hivyo, ukakatiza, huumwi wala si msafiri wala si Idi mbili wala sio ayami tashiriki, wewe ukikatiza unaanza upya. Ukikatiza hiyo saumu, sheria inakwambia uanze upya, zile ulizoanza kufunga zimefutika, hazihesabiki tena. Fa in lam yastati, ikiwa na afya nayo imekuwa mgogoro kufunga miezi miwili mfululizo akashindwa, fa it'amu 60 miskina, itamlazimu alishe maskini 60. Sawa? Likulli miskin mudu Kila maskini utampa kibaba cha chakula. Kibaba cha chakula ni kilo 1 kasorobo, sawa? Maskini 60, sawa? Ni sawa sawa uwape siku moja au maskini 60, au kila siku utoe kibaba umpe maskini mmoja ndani ya siku 60. Ni wewe tu na uwezo wako. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ukiamua kutoa siku moja tu ukawapa vibaba maskini 60, fabiha wa neema. Ukitoa kila siku kibaba kimoja, fabiha wa neema. Ukitoa kila siku vibaba viwili, uwezo wako. Hii haina kaidi, haina kifungo. Wewe unachotakiwa kuwalisha ni maskini 60, sawa? Chakula rasmi cha mji, chakula rasmi cha mji husika. Kama huo mji hapa kwetu tunakula mchele na sembe, sio? Unachagua moja hivi vitu viwili, ima utoe mchele au utoe sembe. Sasa sio unakimbilia kwenye sembe tu ndio unaona bei rahisi. Unasema sembe ndio bei rahisi, ngoja nitoe sembe. Toa mchele. Wewe si umefanya kosa, toa kile cha thamani. Mwenyezi Mungu akuone kweli wewe una uchungu na hili kosa lako wewe. Lakini atakayetoa unga hapa kwetu inatosha. Hata siku ya Idi, hata siku ya Idi mtu akikuletea unga usiseme ah, bwana mambo gani tena bwana, mbona unaniletea unga? Ah, chakula rasmi cha huo mji, sio sharti iwe mchele. Wewe ukiletewa unga pokea. Kuna mtu siku ya Idi anaupiga ugali wake nyama vizuri kabisa, hata nyewe mliokula mchele anakushindeni. Piga ugali wake na nyama choma na kachumbari, acha mchezo. Wewe uliokula pilau ukifika pale unaweka pilau pembeni. Unakula ugali na nyama choma. Sasa ugali nao umo, sembe limo kwenye kutoa. Sio lazima uwe mchele tu. Lakini mchele siku ya Idi ndio unanukia. Watoto ndio wanapenda mchele siku ya Idi. Ukipika ugali nyumbani kwako siku ya Idi utakula mwenyewe, watoto wataenda kula kwa jirani. Watoto watakula kwa jirani, watakuachia ugali wako hapo. Hawana habari na ugali. Kwa hiyo tumesema mudi ni kilo 1 kasorobo. Haya, hiyo ndo kafara ya mtu aliyekutana kimwili mchana wa Ramadhani amidan, lakini afanye hivyo kwa kukusudia. Haya, twende kwenye kipengele muhimu. Shekhe anasema waman mata wa alaihi siyamu min Ramadhani, atakayekufa naye ana deni la saumu ya Ramadhani, anasema utwima anhu likulli yaumin mud. Shekhe anasema atatolewa chakula huyo mtu kila siku, atatolewa kibaba kimoja, kilo 1 kasorobo. Nataka hapa tusimame kidogo.